Toka uwanja wa Benjamin Mkapa, niko hapa kama nilivyokuambia, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na meneja wa uwanja huu. Huyu ni meneja mpya ambaye amekuja kuendeleza pale meneja aliyetoka ameachia. Sasa niko hapa na Rashidi Mijuza, yeye atatujuza kile kinachoendelea hapa. Meneja, jana ilitoka taarifa ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ndiye msemaji mkuu wa serikali, Mheshimiwa Gerson Msigwa, akisema kwamba akitoa tathmini lakini pia akitoa mrejeo kutokana na pale mchakato ulivyoanza mpaka jana ulipofikia asilimia takriban 85. Mimi naweza nikasema ni kongole kwenu kwa kufanikisha hili, lakini pia kongole zaidi ni kumpa Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndiye amefanikisha mchakato huu wote. Pengine kuna kitu gani ambacho hakijui Mtanzania ambacho kiko nyuma ya hichi ambacho kinachoendelea hapa Benjamin Mkapa?
Sisi kwa upande wetu kama alivyosema msemaji jana na aliwasisitizia waandishi kwamba hebu tusubiri mvua inyeshe alafu tuje tuiangalie pitch. Na nashukuru kwamba nyewe mmekuja wakati mvua leo imenyesha. Nadhani mnaweza mkajionea pamoja na mvua kubwa iliyonyesha, lakini hakuna maji hata kidogo yaliyotuama. Kuashiria kwamba pitch yetu imeimarika kwa kiasi kikubwa na sasa iko tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa sisi kwa upande wa uwanja hatuna shaka kabisa kwamba mechi inaweza isicheze. Sisi tunaamini mechi inaweza kuchezwa kwa sababu uwanja unahimili. Yeah.
Na watoa vipi wasiwasi watu ambao wanasema serikali ipambane, serikali ifanye 1 2 3, mchezo si tunaotaka Benjamin Mkapa hapo. Serikali kuna nini nyuma ya pazia ambacho kinafanya ili kuonekana kama mnakwama hivi katika kuendeleza ili gurudumu la kuweza kufanya marekebisho hasa eneo la kuchezea?
Serikali haijawahi kukwama kwa sababu kama tatizo limetokea na ghafla imetafutwa kampuni kutoka nje ya nchi, Reform Sports, wamefanya kazi yao ndani ya wiki 3, unaiona pitch ndio kama inavyoonekana. Kwa hiyo kwa upande wa serikali ni sikivu, imepambana na hali ndio kama hiyo iko vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa serikali imefanya kazi yake vizuri. Lakini kwenye maeneo mengine ya mifumo kama maji, viti na umeme, sauti kama hivyo unavyosikia, yote imeimarika. Kwa hiyo kwa upande wa serikali imefanya kila kinachowezekana kuhakikisha kabisa mechi inachezwa hapa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri labda kwa upande wa fitna zile za kimpira wapambane wenzetu huko kuhakikisha kabisa kwamba hii mechi inakuja kuchezwa hapa. Kwa sababu sisi kwa upande wa serikali imejitolea, imepambana na uwanja uko vizuri. Kwa hiyo tunawashauri wenzetu wasimamizi wa mpira wapambane kwa upande wao kuhakikisha kabisa hatuzidiwi katika hizo fitna za kimpira ili mechi iweze kupigwa hapa.
Kwa maelezo ya baadhi ya viongozi wa Simba wamesema kwamba taarifa ile ya CAF kubadilishia uwanja au kupelekwa visiwani Zanzibar wameipata jana tarehe 15. Pengine nyinyi wahusika wenyewe mlipata hii taarifa siku kadhaa zilizopita, ama na nyinyi taarifa mmeipata jana kama walivyopewa Simba pamoja na TFF?
Na bahati mbaya sisi kwa upande wetu haijafika hata leo. Kwa hiyo sisi taarifa tuliyokuwa nayo ni kwamba mechi bado still inapigwa hapa, isipokuwa tumezipata kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo sisi kama sisi hapa haijaja rasmi kwamba uwanja hautachezeka. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea na maandalizi kuhakikisha kwamba wakati wote tukiletewa taarifa rasmi tuwe katika position nzuri ya kuweza kuhost huo mchezo.
Okay. Na taarifa rasmi inatoka wapi? TFF ama moja kwa moja mnaipata kutoka CAF?
Sisi haitoki, CAF haipitishi kwetu. CAF inapitishia TFF, wanaotaarifu vilabu inakuja kwetu.
Okay. Yeah. TFF bado hawajawapa taarifa kuhusiana na hichi kinachoendelea.
Hawajatupa taarifa rasmi.
Okay. Yeah. Sasa tunawatoa vipi wasiwasi wa Tanzania ambao asilimia kubwa ni mashabiki wa Simba ambao wanaona mbona kama wanataka kutukatili hivi, kutuvusha maji?
Mimi nafikiri kwa sasa tu concentrate katika mchezo wa Jumamosi. Tupambane, tuiombee timu yetu pale ifanye vizuri, alafu baada ya hapo ndo tujue sasa game linapigwa hapa au halipigwi hapa. Lakini hata kama halipigwi hapa, mimi naamini tukifanya vizuri kule Tanzania ni moja, tunaweza tukafanya vizuri pia sasa. Lakini asilimia kubwa ya watazamaji wanataka waje hapa kwa sababu hapa ndo nyumbani, na lile vibe letu la kwa Mkapa atoki mtu, tukilitumia hapa mzigo lazima ubaki. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kabisa kwamba mzigo upigwe hapa. Yeah.
Nimefika hapa miundombinu nimekuta ni mizuri kweli kweli, lakini sijafanikiwa kuiziona zile bomba zinazochomoza zile baada ya dakika 45 pale zinazomwaga maji, zile sijaziona hapa, au ndio zile zinachomoza kwa wakati maalum?
Yeah, zile mpaka ukazipress kule machine room ndio zinatoka juu zina spray maji, lakini baada ya hapo zinazama chini sana kwa sababu haziwezi kuwa juu kwa ajili ya usalama. Lazima zinakuwa chini ya ardhi. Huwezi kuziona, zinakuwa chini sana.
Yes.
Mkandarasi, miundombinu ya hapa ya kunyonya maji kama mvua hivi ikinyesha, kwa sababu nimestaajabu, nimekuja hapa mvua kubwa sana imepiga, lakini nikiangalia kwenye pichi sioni kitu.
Maji yale yana drain, yanazama baada ya sasa hivi mvua ikinyesha haipiti dakika 5-10 yote yanakuwa yameshanywea kwa sababu mifumo imeimarishwa, imerekebishwa.
Yote ni mifumo ambayo imewekwa.
Yes. Imeimarishwa. Yes.
Na utofauti wa Benjamin Mkapa wa wiki mbili zilizopita na leo ni upi?
Nafikiri unaweza ukajionea katika wiki mbili zilizopita yale mashimo mashimo baada ya mvua ikinyesha yalikuwa bado yanaonekana. Lakini sasa unaona kabisa yote yamepotea.
Okay.
Kuashiria kwamba kwa kweli kwa sasa pichi iko vizuri kabisa.
Kiufupi, meneja unawaambia kafu na wale ambao wanahusika na mambo ya figisu figisu waache bwana.
Waache, si mzigo tunautaka nchini hapa. Tunataka ubaki. Yeah.
Ujumbe kwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mimi na wewe ndiye ametufanya leo hii tunazungumza hapa kutokana na hichi alichokiwekeza hapa, pesa nyingi ameiwekeza hapa kufanya marekebisho hayo. Ujumbe wako ni upi ukizingatia mama ametoa ndege pia, ameiwezesha Simba pamoja na viongozi wa serikali wako kule kushuhudia mchezo wa kwanza?
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha mapenzi yake ya dhati kabisa katika sekta hii ya michezo. Unaweza ukaona kwa kipindi kifupi sana, ndani ya kipindi chake kifupi sana, tayari Tanzania imefanya ukarabati mkubwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini unaweza ukaona viwanja vipya viwili, kimoja kinajengwa pale Arusha na kingine kinajengwa pale Dodoma, kuashiria kwamba mama kwa kweli kwenye michezo hatudai kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Si hivyo tu, lakini unaweza ukaona pia kuna viwanja mbalimbali vya mazoezi vinajengwa. Yote haya ni kuashiria kwamba sekta ya michezo mama ameipa kipaumbele kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa upande huu unaweza ukajionea mwenyewe jinsi gani anafanya. Yeah.
Bwana, swali la kizushi, nimekuja hapa sijaona rangi yoyote nyekundu hapa bwana, viti vimetawala hapa ni vya njano, nyeusi pamoja na kijani. Hii tafsiri yake ni nini?
Safari hii tumeamua kubadilisha rangi za viti kwa kutumia rangi ya bendera ya taifa. Kwa hiyo baada ya kukamilika viti vyote vitakavyokuwa vimefungwa hapa, rangi utakayo unaiona hapa itakuwa ni rangi ya bendera ya taifa. Yeah, ndio maana unaweza ukaona hayo mabadiliko.
Hapa ni bendera ya taifa.
Yes.
Mambo ya Simba na Yanga watachagua wenyewe wakae wapi.
Watachagua wenyewe, lakini sisi tumezingatia sana bendera ya taifa. Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Asanteni sana.
Sawa, bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa nazungumza hapa na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Rashidi Mijuza, yeye akitujuza juu ya hichi kinachoendelea hapa Benjamin Mkapa. Nadhani kila mtu ameshashiba kutokana na maelezo hayo, maelezo ya katibu mkuu Gerson Msigwa ukijumlisha na maelezo ya meneja hapa, nadhani umeshiba vilivyo kabisa. Kikubwa tu sisi tunautaka mchezo wa fainali upigwe ndani ya Benjamin Mkapa, na hicho ndicho tunachotarajia. Mimi naitwa Morris, nyuma kamera niko na director Moji, na hizi ni ripoti za Kishamba TV.